E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, amezidi na yeye bwana pia kuchukia na ameposti hapa tena hii ni anasema kwamba GIGYMONEY alijua chuma cha chuma anarekodi, na yeye akawa anasapotiana na chuma cha chuma kurekodi mavideo ya maex ambayo yaliweza kuvuja, lakini Mange Kimambi anasema kwamba kuna video ambazo hakuziposti. So kutokana na kwamba GIGYMONEY bwana kamtukana kwenye Snapchat yake Mange Kimambi na kuvujisha pia chats ambazo Mange Kimambi alikuwa anataka wafanye kazi kwa pamoja, lakini GIGYMONEY kwa mujibu wake anadai kwamba alikataa, na Mange Kimambi pia anasema kwamba ni kweli GIGYMONEY alikataa kwa sababu GIGYMONEY alikataa kuwa anaamka kila siku asubuhi kwenda ofisini. Akadai kwamba yeye kila siku lazima alale amelewa na kuamka kwake ni saa 7 za mchana. Kwa hiyo hawezi kuamka asubuhi kila siku kwenda ofisini kwa Mange Kimambi. Sasa hapa baada ya GIGYMONEY bwana kuwa amemtukana Mange kupitia Snapchat yake, Mange Kimambi design kama akawa amechukia. Kwa hiyo alikuwa amehifadhi mabomu ya GIGYMONEY yale ya chachuma chachuma. So anadai kwamba kuna clips ambazo hakuwahi kuziposti, lakini leo ameamua kuziposti hizo clips za GIGYMONEY akiwa na chuma cha chuma ili tu kulipiza kila ambacho GIGYMONEY kaweza kukifanya kumtukana Mange Kimambi. Ambapo hapa Mange Kimambi amekuja na kuposti picha ya GIGYMONEY, alafu anakuja na kusema kwamba GIGYMONEY alijua chuma cha chuma anarekodi na yeye akakubali. Anasema kaangalia video kwa app, mtatoa machozi. Asawa kwamba GIGYMONEY na chuma cha chuma walikuwa wanaseti laptop pamoja. Kabla hujasema nadhalilisha mtu, tafadhali pitia Snapchat ya GIGYMONEY, kanitukana mitusi ambayo toka nizaliwe sijawahi kutukanwa. Nimelia mpaka kwikwi. So hapa anasema kwamba na hiyo ndo sababu ya Mange Kimambi kuwa ameposti hizo video kwa sababu GIGYMONEY kamtukana. Yeye akaja akasema kwamba unakusanya bukubuku za wajinga kwa kuonyesha picha za ngono wa bongo, wanahitaji maombi. Huyu akaja akasema pia kwamba maombi gani? Ombea umaskini wa familia yako, achana na sisi. Akaja akasema hivi, nyinyi watakatifu huko mnafuataga nini? Simtulie, kwamba simtulie ili kuepuka mawazo mabaya na dhambi. Kwa sababu kwamba ndio, alafu unakuta na wanawake wanakimbia kuangalia ex za GIGYMONEY. Sasa kwamba bora GIGYMONEY anafanya hadharani, wao wanajificha hata mia hawapati. Watanzania bwana, anasema kwamba hatuendelee kwa sababu ya ujinga. Akaja akasema pia kwamba umejibu vizuri sana, yeye kafuata nini hapa? Sawa kwamba si akawe biza na maombi kwenye peji za Mange Kimambi anafanya nini? Kwa sababu kwamba dada Mange, naomba unichambe mimi niache kubeti. Yeye akaja akasema kwamba nimependa hiyo video ya mwisho. Yeye akaja akasema pia kwamba Mange Kimambi, watu wengi au peji nyingi ambazo zinaposti ma celebrity, stories za ma celebrity, anasema kwamba hawawezi kuishia kwenye kuwadhalilisha au kutumia platform zao kuumiza au kudisrespect wale ma celebrity. Sema kwamba kama wewe ambavyo unafanya. Watu kila mmoja na matatizo yake. Unaweza ukamsema mtu hivyo, mwisho wa siku kumbe alikuwa na matatizo ya akili akawa kichaa kabisa. Sema kwamba usifanye vitu kwa kuumiza watu wenzio. Sema kwamba ili tu wewe upate pesa. Of course, takiwa upate pesa, lakini fanya kwa fair. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Hasa kwamba hajakutukana, asema akakwambia ukweli Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba tukijitahidi kujiheshimu wanawake kama mnavyojua siku zote aibu ni kwa mwanamke. Okay, maanake huyu hapa anasema tujitahidi kujiheshimu wanawake kwa sababu kama mnavyojua siku zote wanasemaga aibu ni kwa mwanamke. Yakaja akasema pia kwamba dada wa taifa kachafukwa. Kwa sababu kwamba mbona haujaposti kwenye app. Yakaja akasema kwamba sasa wewe ni msomi kabisa Mange Kimambi kweli. Sasa kwamba mbona hufanani, unaonekana kama ni uneducated people person. So kwamba hata kama ndo unaingiza pesa, matusi yake hayaingii hata kidogo. Kwamba matusi yake hayaingii hata kidogo kwa kile ulichomfanyia huyu dada. Hata ikiwa ni mimi ningelikuwa nakumbuka tu lazima nikutukane. Cause tayari Umeshamchafua sana vya kutosha. Imagine mtu wa watu yuko kwenye masaiti ya pono huko. Anasema kwamba kweli kabisa ataacha kukutukana. Anasema kwamba ila tunasubiri utakapoishia wewe dada. Maumivu ya watu uliowaumiza utayalipa kabla hujaingia kabrini. Since mabaya yetu tunayalipa hapa hapa duniani. Karma anasema kwamba siku zote waga ni hapa hapa kabla hatujazikwa. Yakaja akasema very true. Sasa kwamba Mange Kimambi bwana, stop kufanya hivi vitu. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Wewe unaamini mambo ya kulipa mabaya? Sema kwamba criminal always have a good past. Anasema kwamba than innocent one. So hapa naamini kuwa siku zote watu wahalifu ndo waga wana mwisho mwema kuliko wale ma innocent, watu wasiokuwa na hatia. Na akaja akasema kwamba hivi ulishawahi kujiuliza hizo video zao zinafikaje kwa Mange Kimambi? Na je, Mange Kimambi amefunga kamera kwenye vyumba vyao vya hoteli na hoteli zote ambazo wanaingia? Anasema kwamba jibu ni no. Sasa kwa nini wasiishi maisha yao private? Na wakiwa public wa behave with manner. Sasa kwamba ila Mange Kimambi, kwamba ili Mange Kimambi akose content. My darling, hata hao kula yao ni kupostiwa na Mange Kimambi, ndio maana wanajirahisisha hata kufikia kugawa siri zao wenyewe ili wapate pesa. So stop blaming Mange. Akaja akasema pia kwamba ukiposti uchi wa mwenzio unaona raha kweli kweli, ila ukitukanwa wewe unaumia. Anasema kwamba soon hiyo app yako itakufa, watu washachoka na video yako ya ngono. So ndio hivyo, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.